Asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi cha Nguvu ya Injili. Mimi ni mchungaji Festo Njanwe kutoka Shalom Gospel Church kule Chwele, na ningependa tusikize neno la Mungu katika kulinda imani ya Injili, kulinda fundisho, kulinda kusudi la Bwana. Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 kuanzia mstari wa pili kwamba Paulo analizungumzia kanisa, anasema kwamba niko na wivu, wivu ya Bwana ndani ya moyo wangu, kwa sababu niliwaposea mume mmoja, naye huyo mume ni Kristo. Lakini nimehofia ya kwamba shetani kama vile alivyomdanganya Hawa katika udanganyifu wake pale mwanzo, anakuja polepole kuwatoa kwenye unyofu na usafi wa Kristo. Kwa hivyo ningependa siku ya leo tuangalie kwamba ni vyema kama kanisa tuwe na juhudi ya kulinda fundisho, kwa sababu Biblia inasema kwamba Paulo alikuwa anahofia, anasema kwamba anahofia kama baba. Anasema pale kwenye Wakorintho sura ya 3 kwamba mimi mnaweza kuwa na walimu 10,000 lakini hamwezi kuwa na baba wengi. Manake kupitia Injili nimewazaa, mimi ni baba kwenu. Kwa hiyo Paulo alikuwa concerned, alikuwa anamakinika kuona kwamba kanisa linalinda fundisho, linalinda kusudi, linalinda ile foundation. Kwenye Wakorintho wa kwanza pale sura ya 3 mstari wa 10 anasema kama mjenzi stadi niliweka msingi, na kuna msingi mwingine mtu anaweza kuweka isipokuwa ule niliyoweka, naye ni Kristo. Na mtu anapojenga juu ya huo msingi, mwingine akijenga na madhahabu, mwingine na fedha, mwingine na mawe ya dhamana, hata mwingine na miti na nyasi, kazi ya kila mtu itapitishwa kwenye moto. Kazi yako ikisimama utapata thawabu, kazi yako ikiungua utapata hasara. Kwa hiyo Paulo alikuwa siku zote makini kuangalia kwamba fundisho na msingi aliyouweka ambaye ni Kristo unawekwa. Lakini nataka tuelewe kwamba pale mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu na alipomuumba Adamu na Hawa, maandiko inasema hebu tumuumbe mtu kwenye sura yetu na kwenye mfano wetu. Kwa hivyo mtu aliumbwa afanane na Mungu, afikirie na Mungu, awaze kama Mungu na atende kama Mungu. Sura ile ya ndani ilikuwa inafanana na Mungu, mawazo na kusudi lilikuwa inafanana na Mungu. Mtu alikuwa na mawazo kama ya Mungu, alikuwa anafikiria kama, alikuwa na kusudi kama la Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba shetani akaja akamchanganya, akamtoa katika ile foundation aliyokuwa amewekwa, akaanza kuweka vitu vingine. Ndio Paulo anakumbuka kwenye kanisa la Wakorintho, anawakumbusha kwamba kama vile Hawa alivyodanganywa pale mwanzo, ninahofia niliwaposea mume mmoja, yani ni Kristo. Lakini pale pale ninashangaa kwamba watu wengine wanakuja na kuwatoa kwenye unyofu na usafi wa Kristo. Biblia ya Kisungu inasema sincere devotion to Christ. Na pale anasema kwamba mtu anapokuja akahubiri Kristo mwingine, ama akafundisha injili nyingine, ama akafundisha katika roho mwingine, ninashangaa ya kwamba mnakubaliana naye. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kanisa linastahili liwe makini, liwe na uwezo wa kulinda kusudi la Mungu, fundisho la Mungu, foundational teaching, sound teaching. Ndio Paulo anaonya Timotheo, anasema kwamba nimekuacha Efeso uweze kuwa makini, watu wasije wakafundisha fundisho lingine, mafundisho potofu. Hizo instruction pia anazipatia Titus. Kwa hivyo siku za leo tunaishi siku za hatari ya kwamba mtu anaweza fundisha chenye anataka and nobody's guarding. Kila mtu anafanya kila anavyofanya, ni kama beach ball. Kila mtu anacheza bila referee, bila mwangalizi, bila anayechunga. Lakini unafaa uelewe kwamba Mungu alileta makusudi mazuri, na tunaona kanisa la kwanza likitoa sura nzuri inayofanana na Kristo, inayofanana na kusudi la Mungu, kwa sababu wao walifundisha na wakachunga na wakalinda fundisho.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 inasema kwamba na mtu atuhesabu sisi mitume kama wakili wa siri za Mungu, stewards of mysteries of God. Mtu atuhesabu kama wakili wa siri za Mungu, na inastahili wakili apatikane akiwa mwaminifu. Stewards must be found faithful, must be found trustworthy, must be found people who can be entrusted with the truth. Ndio Paulo anasema kwamba ninamshukuru Mungu aliyenihesabu kuwa mwaminifu akaniita katika utume. God who counted me faithful and called me in the ministry. Hivi kwamba ili Mungu akukabidhi kusudi la kufundisha Injili, jambo la kwanza tunaona kupitia maandiko kwamba alihesabu wale watu kuwa waaminifu. Manake kile alichokiwa amewakabidhi alistahili kufike katika msingi bila kuwa distorted, bila kuchanganywa. Ndio pia Petro pia anakumbusha kanisa, anasema kwamba kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 kwamba kama watoto wachanga katika Bwana yatamanini maziwa ya neno yasiyogoshiwa mpate kukulia wokovu, ikiwa kwa kweli mumeonja na mumetambua ya kwamba Jehova ni mwenye fadhili. Hivi kwamba ukishapata neno la Mungu, hivi kwamba Biblia inasema kwamba ukazaliwa katika ufalme wa Mungu, hivi unastahili pia kuwa na kulishwa na kunyweshwa maziwa ya neno yasiyochanganywa na kitu kingine. Paulo anasema pure, Peter anasema pure milk of the word that you may grow into salvation, ili uweze kukua katika Bwana. Fundisho lisipochungwa, fundisho lisipolindwa, basi tutapata matokeo mabaya. Kumbuka, mtu huokoka kwa kuamini na imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Hivi ukisikia neno ambalo limegoshwa, limetiwa chachu, limechanganywa na vitu vingine, inamaanisha kwamba matokeo imani yako pia haitakuwa stable, haitakuwa imara, maana ni imani iliyojengwa katika msingi na fundisho potofu. Faith comes by hearing. You hear and you build your faith depending on what you heard. Hivi ukifundisha kitu potofu, imani inayojengwa pia inakuwa imani potofu. Ndio Paulo anazungumzia habari ya pure faith. Lazima kuwe na imani iliyo ya ukweli. Imani ya kila mmoja wetu itapitishwa kwenye moto. Hivi imani itasimama na kustahimili ule moto kutegemea imani ile ilikuwa imelishwa ama imepatikana kulingana na msingi wa fundisho la aina gani. Wale ambao basi Mungu amewakabidhi jukumu la kufundisha Injili wana wajibu wa kulinda Injili na kuhakikisha kwamba kitu chochote kisiingie katika lile fundisho. Yesu anaonya Mafarisayo, anasema kwamba ole enyi Mafarisayo, maana mnavuka milima na mabonde mkwenda kutafuta mfuasi mmoja, mkisha mleta mnamfanya mara saba mwana wa Beliali kuliko jinsi alivyokuwa. Hivi ni kumaanisha kwamba unapomleta mtu katika ufalme inategemea atakula nini, inategemea utamulisha nini. Manake imani yake itajengwa kulingana na fundisho utakayempa. Ndiye anaonya Mafarisayo kwamba mna juhudi sana, maana hata mnavuka milima na mabonde, mnalipa gharama, mnatoa pesa nyingi kufanya watu waje kwa ufalme, lakini wakishafika mnawafanya mara saba wana wa Beliali kuliko jinsi walivyokuwa, kwa sababu mnawafundisha fundisho lisilo halali. Ndio Yesu akaonya kanisa la sasa wakati ule. Anasema kwamba jihadharini na chachu la Kifarisayo. Alijua hakutakuwa na dini duniani itakayokubali kuitwa Farisayo. Hakuna dini inaitwa Farisayo, lakini chachu la Kifarisayo lipo, ambayo ni unafiki. Kama watu watakayehudumu katika huduma ya Mungu watabeba mioyo ya unafiki mioyoni mwao, basi lazima uelewe kwamba matokeo ya imani ya watu watakayekuwa wamewafuata haitakuwa pure faith, haitakuwa imani ya kweli. Ndio Yesu anaonya kwamba mna juhudi sana ya kutafuta wafuasi waje kwa Kristo, wakishafika kwa Kristo mnawafanya mara saba wana wa Beliali kuliko jinsi walivyokuwa. Kanisa lazima liwe alert. Katika Wagalatia sura ya pili, sura ya kwanza na ya pili, Paulo anasema, anaonya kanisa. Anasema kwamba jameni, mtu akija kwenu akafundisha injili nyingine, Ambao hatukufundisha anastahili alaaniwe. Hata sisi tukigeuka, mkija mkasikia kitu kingine tofauti na foundation Kristo aliyesulubiwa, basi asikubaliwe. Na ndio unaona Paulo anasema kwamba niliposikia wandugu wametoka kwenye kanisa la Petro la Jerusalem, wakaja wakaanza kushindana na ifundisho tulilokuwa tunafundisha. Nilifanya safari ya kurudi Jerusalem, nikakutana na wandugu Paul, Yakobo, Petro na Yohana waliokuwa nguzo ya kanisa ya Jerusalem. Nikajaribu kuwaelezea fundisho nililokuwa ninafundisha. Sababu ni kwamba nisije nikawa nimekimbia mbio bure. Na Paulo ndiye alikuwa anasema kwamba kila wakati ninapohudumu huwa nahakikisha nisiwe ninarusha ngumi yangu hewani. I want to be hitting something in the spirit, kwa sababu kazi tunayoifanya siku moja itajaribiwa, na siku moja tutasimama mbele za Jehova tutoe hesabu ya kazi tulizofanya. Neno la Mungu Paulo analionya pia kwenye kitabu cha Timotheo, anasema kwamba mtu anapokimbia mbio aweze kushinda ama asishinde, hawezi kutuzwa isipokuwa alikimbia kihalali, isipokuwa alikimbia kulingana na sheria zilizowekwa katika zile mbio. Kwa hiyo Paulo anatarajia kwamba hata baada ya kufanya kazi ya Bwana na kuwavuta wafuasi wengi kwa Kristo, lazima pia tuwe tumetumia msingi ulio halali, maana tukiwaleta katika msingi ulio halali hivi tunatarajia malipo. Na Yesu akaonya akasema kwamba kila pando ambalo halikupandwa na Jehova mwenyewe litang'olewa. Na hakuna mtu anaweza kuja kwangu asipofutwa kwangu na Yesu na Mungu. Hivi kwamba tunapotumia mbinu na ujuzi na akili za mwanadamu kuwaleta watu kwa Kristo, kazi hiyo haitasimama mbele ya moto wa Jehova. Lazima fundisho la Kristo lilindwe, nguvu za Mungu zilindwe. Ndio Paulo anaongea katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2, anasema kwamba nilipokuja kwenu kuwafundisha Injili, nilikuja nikitetemeka, nilikuwa nikihofia, kwa sababu sikutaka imani yenu ijengwe katika hekima na akili ya mwanadamu. Nilikuja nikihofia na nikitetemeka, maana nilitaka mjue tu kitu kimoja, Kristo, naye huyo Kristo amesulubiwa. Nilitaka mjue foundation ambayo ni Kristo, ambaye ni nguvu ya Mungu aliyekufa akafufuka. Imani yenu ikajengwe katika Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ningependa tusome hilo neno tu kidogo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa pili. Mstari wa kwanza inasema kwamba, "And when I came to you, brethren, I did not come with superiority of speech or of wisdom, proclaiming to you the testimony of God. For I determined to know nothing among you except Christ and Christ and Him crucified. I was with you in weakness and in fear and in much trembling. And my message and my preaching were not in persuasive words of wisdom, but in a demonstration of the Spirit and of power." Kwa hivyo, kwa nini Paulo anakuja na msingi huo? Kwa nini alikuwa na hofu ya kiwango hicho? Kwa nini alikuja akitetemeka na kuhofia? Kwa sababu yeye kama Paulo, ushawishi wake kama mtu, ueledi wake wa kuongea hauwezi jenga mtu wa ndani. Hekima yake, maarifa yake, masomo yake kama jinsi alivyokuwa amesoma haingelimjenga mtu wa ndani. In fact, alienda na ile approach ya Yohana kwamba I must decrease as Paul that Christ may increase in me and pull many to himself. Maana Biblia inasema kwamba mkiniinua nitavuta wengi kwangu. Kwa hivyo Paulo anaenda na hiyo attitude kwamba nilipokuja nilikuwa ninahofia, nilikuja nikitetemeka. Lengo kuu ni kwamba mimi sikutaka nionekane kama mtu. Maana mimi kama mtu, mambo ya mwilini ndani mwangu, mafanikio yangu haijengi chochote. Lakini nilitaka ya kwamba ni nini kitakachofanyika ninapoleta Injili, Kristo aonekane.
Ni nini kitakachofanyika ninapokuja mbele ya watu wa Mungu? Wasinione mimi, wasione masomo yangu, wasione ufahamu wangu, wasione weledi wangu wa kujieleza, lakini wamuone Yesu aliyekufa msalabani, akashangilia mkogo, akasema yote amekwisha. Hilo ndilo lililokuwa kusudi. Ndio Biblia inasema kwamba mtu atuhesabu sisi mitume, sisi tuliojitoa kwa ajili ya Injili kama wakili wa siri za Mungu, na wakili anastahili apatikane akiwa mwaminifu, so that we don't seek our own glory, but may the glory of the Lord may be seen to his people. Maana hicho ndicho Mungu anavyotaka. Biblia inasema watu wa Mungu wana njaa, wana kiu, na Yesu anapokuja anasema kwamba njooni kwangu enyi mnaolemea, mnaosidiwa na kulemewa na mizigo mizito, mimi mwenyewe Jehova Mungu wa mbinguni nitawapumzisha. Yesu ndiye anayesema, anawaita watu kwake, na sisi tuliyetumwa kwenda kumposea Yesu bikira huyu, lazima tuwe waaminifu, lazima tuwe watu ambao hatuleti ufahamu wetu, hatuleti kusudi letu, hatuleti kile tunachojua, tunaleta kile yeye mwenyewe anataka kuelekeza ndani ya maisha ya watu. Yeye ndiye Mungu anayejenga. Remember, anasema I'll build my church and the gates of hell shall not prevail in that church. Anasema nitalijenga kanisa na hilo kanisa langu milango ya kuzimu haitakuwa na nguvu, milango ya kuzimu haitasimama. Mimi nitalijenga kanisa. Kwa hivyo Biblia inasema katika kitabu cha Amos kwamba Mungu hawezi kufanya kitu kama hajaonyesha watumishi wake nabii. Kwa hivyo nabii kazi yake ni kufunguka macho ya ndani aone kila anachokifanya. Sio nabii anayejenga, maana aliyekuwa na timazi mkononi Amos anapomuona ni Jehova mwenyewe. Anasema natazama nikamuona Mungu amebeba timanzi mkononi, amenyosha juu ya kuta za Israeli. Kwa hivyo kazi yetu ni kuona lile kusudi ya Mungu, kuona Jehova mwenyewe akijenga na kutangaza yale ambayo Mungu anayefanya. Maana Mungu asipolinda mji, anayekesha akilinda mji ule anafanya kazi bure. Anayejaribu kuleta ujuzi wake na mbinu zake anafanya kazi bure. It is him who is building. It is him with the plumb line in his own hand, raising upon the wall of Israel. Analijenga kanisa. Anasema kwamba kanisa nitakalolijenga milango ya kuzimu haitakuwa na nafasi. Milango ya kuzimu haitakuwa na pali pa kusimamia. Maanake kila wakati shetani huwa anataka kupenetrate the church. Shetani anataka kuingilia kanisa. Shetani anataka kufinya kanisa. Shetani anataka kuharibu kazi ya Mungu. Lakini Mungu ako on guard. Yeye ni mlinzi wetu. Yeye anaweza kuchunga watu. Biblia inasema kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema ndani mwetu ni mwaminifu, atakuja kuikamilisha. Ni yeye anayeikamilisha. Sisi tu ni watumishi wadogo tuliotumwa katika ile kazi, na kitu tunachostahili kuwa nacho ni kwamba kusimamisha moyo wa unyenyekevu, moyo wa uliofunjika, kuruhusu Jehova kupitia sisi atutumie kama chombo kutimiza makusudi aliyotaka kutimiza kwenye kanisa lake. Maana siku za mwisho Biblia inasema zitakuja siku za hatari. Watu watakuwa wakujipenda, watu watakao wakupenda anasa kuliko Mungu, wakiwa na mfano wa utakatifu lakini wakikataa uweza wa Jehova. Hizo ni siku ambazo tunapohubiri Injili, na ninaamini tunahubiri Injili katika mazingira hayo, na katika siku kama hizo tunastahili kumakinika zaidi, tunastahili kuwa makinika zaidi. Na kwa sababu ya kukosa umakinifu ndio tunaona matokeo yaliyo siku ya leo. Ni kana kwamba watu wanafanya kazi bila masharti yoyote, bila kuangalia ni kwamba siku moja watatoa hesabu. Mtu anafanya vile anavyotaka, na ndio neno la Mungu linaonya kwamba siku za mwisho kutakuwa na njaa na kiu ya neno la Mungu. Watu watatoka magharibi na mashariki wakilitafuta neno la Mungu. Ajabu una kwamba hawatalipata. Kwa sababu gani? Wale wengi watakayejitolea kama Yesu alivyoonya pia kwamba kutakuwa na manabii wa uongo, kutakuwa na watu hata watakayekuja wajiite Kristo wa uongo. Na pia ajabu ni kwamba watu hao Yesu anaonya kwamba watafanya ishara, na ishara zile zitaweza kuwa na uwezo wa kushawishi akili za watu na Itawezekana kwamba hata inaweza kushawishi wale wateule wa Mungu, maanake watafanya ishara nyingi, watafanya miujiza, lakini hawatakuwa watu wa kweli. Kwa hiyo kanisa lazima limakinike na watu wa Mungu wamakinike, wawe na uwezo wa kukomaa, waweze kufahamu, kuwa na uwezo wa kujua mema na mabaya, kutambua kitu ambacho hakitokani na kusudi la Mungu. Hebu tuangalie neno la Mungu kidogo kwenye kitabu cha Wahebrania sura ya 5. Na pia inatuonyesha kwamba tunastahili tuwe basi watu waliokomaa pia, ndio tuwe na uwezo wa kulinda kusudi la Mungu na tuwe na uwezo wa kuogopa kitu chochote ambacho kimechanganywa na akili ya mtu. Kitu kinachoweza saidia kanisa liwe na uwezo wa kuguard fundisho, kulinda fundisho, ni pia ni kukomaa. Manake tunapokomaa tunakuwa na uwezo wa kupambanua mema na mabaya. Sasa tuangalie kwenye verse 8, verse 11, Hebrews chapter 5. Biblia inasema, concerning him we have much to say. It is hard to explain since you have become dull of hearing. For though by this time you ought to be teachers, you have need again for someone to teach you the elementary principles of the oracles of God. And you have come to need milk and not solid food. For everyone who partakes only milk is not accustomed to the word of righteousness, for he is an infant. But solid food is for mature, who because of practice have their senses trained to discern good and evil. That is where we need to be. Ability ya kanisa kumachua, kufika pahali ambapo wanaweza now to consume the solid food. Wanaweza kula chakula kigumu. Maana kanisa ambalo limekomaa, maandiko inasema kwamba lina senses za rohoni, umakinifu wa ndani wa kuchagua mema na mabaya. Kama vile Petro anavyoonya ya kwamba kama watoto wachanga yatamanini maziwa ya neno yasiyogoshiwa. Mtoto mchanga bado hana uwezo wa kujua maziwa mazuri na mabaya, kwa hivyo anaweza kula kitu chochote. So security ya kanisa is maturity. Watu wanapokomaa wanakuwa na uwezo, na Biblia inasema kwamba viungo vyao vya ndani, mtu ule wa ndani aliye wa rohoni amekuwa accustomed, amesoeshwa kuwa na uwezo wa kupambanua mema na mabaya. Anaweza kujua hii kitu sasa kimeenda nje na mipaka ya kusudi la Mungu, ako na uwezo wa kumake judgment. Kwa hivyo Yesu anapokuja duniani anasema kwamba time is coming and time is now, where true worshippers will worship God now in the spirit and in the truth. Yesu alitaka watu watakayemwabudu katika roho na katika kweli. Na hivi ni kumaanisha kwamba Yesu anaposema hivyo ana acknowledge ya kwamba alipata dini duniani, alipata ibada duniani, akipata watu wakiabudu. What he came to establish is a true worship. Watu watakayemwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Kwa hivyo hivi ndio tuweze sasa kuleta ile establishment of a true church, kanisa ambalo liko machua, watu ambao wanaweza kupambanua mema na mabaya. Ndio kanisa mwandishi wa Hebrania anakuwa concerned na uzembe wa ndani, ule ulegevu wa Wakristo kwamba hawana bidii ya kukamata lile kusudi la rohoni, mambo magumu, mambo mazito ambayo Jehova anataka tulishwe kile chakula kigumu, tuwe na uzoefu wa kujua mambo ya ndani so that we can be able to choose mambo ambayo yanaenda nje ya kusudi la Mungu. Anasema wakati huu mnastahili muwe mumekomaa, mmefika kiwango fulani, lakini sasa kwa sababu ya uzembe wenu imekuwa vigumu kufundisha, maanake hampatikani. Kwa hivyo mumeendelea kukula maziwa chakula ya watoto wachanga. Matokeo yake ni kwamba mumekuwa watoto wachanga, you cannot be able to discern. Ndio siku ya leo wale ambao ni manabii wa uongo ambao wanaendelea kusaliwa kila kukuchao, kila siku, Hawa wanatake advantage of the simple mind. Biblia inasema kwenye kitabu cha Proverbs, simple minded people, watu ambao hawajamachua, watu ambao ni wachanga, ambao wanaweza kula chochote ambacho wanapewa. Kwa hivyo unasikia mtu anaposema kwamba nimeanza biashara nauza mchanga, nimeanza biashara nauza chupa, nimeanza biashara nauza maji, inakuwa rahisi kwa sababu huyo mtu anachukua advantage kwamba these people are not able to discern. Biblia inataka watu wa Mungu waweze kukomaa, watu wa Mungu walishwe chakula cha kweli, watu wa Mungu wabebe kusudi la Mungu, watu wa Mungu wabebe neno la Mungu ambalo siku moja litajaribiwa. Biblia inasema dunia hii na vitu vyote vilivyomo vitaisha, lakini neno la Mungu litabaki. Vitu vyote vilivyo duniani vitaisha, lakini neno la Mungu tunalolihubiri litakuweko milele na milele, litabaki. Hilo ndio neno linastahili kulindwa. Hilo ndio fundisho lenye pumzi ambalo sisi sote kama kanisa tunastahili tumakinike na tunastahili kulinda. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuangalie neno la Mungu pia kwenye kitabu cha, tusome Wagalatia kidogo tu, Wagalatia sura ya kwanza, na tuangalie seriousness ambayo kanisa la kwanza walikuwa nayo. Verse 6 chapter 1 Galatians. Anasema, I am amazed that you are so quickly deserting him who called you by the grace of Christ for a different gospel, which is really not another. Only there are some who are disturbing you and want to distort the gospel of Christ. But even if we or an angel from heaven should preach to you a gospel contrary to what we have preached to you, he is to be cursed. Hiyo ni ujumbe wa ajabu sana. Paulo anakuwa concerned. In fact, hapo ndiye anazungumzia Wagalatia, anasema kwamba ninaogopa nisije nikawa nimefanya kazi ya bure. Manake kama kanisa lolote duniani wakati ule na hata sasa na vizazi vijao watalishwa fundisho ambalo sio la kweli, I tell you that labor is in vain. Ndio neno la Mungu linasema kwamba Mungu wetu hadhihakiwi, wenye dhambi hawataurithi ufalme, na anachokipanda mtu hicho ndicho atakachokivuna. Galatians chapter 5. Kwa hivyo watu wa Mungu tunashangaa, ndio kanisa la Mungu lilikuwa so concerned kwamba mtu kama huyo akija na kitu kingine tofauti na hicho, hata kama ni malaika kutoka mbinguni, let him be cursed. Kwa hivyo the church, na tunaona matokeo ya ajabu kwa sababu they were very serious with keeping the sound teachings. Siku ya leo nawatia moyo wa kanisa. Nataka kusema kwamba ni wakati mzuri, tunashukuru Mungu. Endelea kufuatilia hivi vipindi, hii kipindi cha Nguvu ya Injili kutoka Pendo TV. Mimi ni mchungaji Festo Njani kutoka kanisa la Shalom Gospel Church kule Chwele. Ninawakaribisha sana katika hivi vipindi, nawakaribisha katika Pendo TV. May God bless you. God bless you so much. Karibuni.